Go for a cut. I have not gone for it. Kata kolit nade to abiro temo mondo joma nyien aba adhiye.
So I went to the sick bay. I was circumcised, but I never told Ogutu until this day.
The people who don't circumcise are the people who are obedient to God. All the people who circumcise have disobeyed God's creation and they are doing what I would call male genital mutilation, which should be stopped.
Ni baadhi tu ya mambo yaliyojiri baada ya mwito wa kutahiriwa kwa wanaume katika jamii kama njia mojawapo ya kupunguza maambukizi na kuleta mgawanyiko mkubwa kati ya tamaduni na mambo ya kisasa, na kupelekea wale wenye tamaduni kali kujichukulia sheria mikononi na kuwatahiri wenzao. Kutokana na kuwa asilimia kubwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi hutokana na kukutana kimwili, ilibidi serikali ikishirikiana na mashirika ya kijamii pamoja na lile la kupambana na ukimwi kuwa na mwongozo wa ni vipi shughuli hii itekelezwe bila kuzua utata katika jamii. Baadhi ya mapendekezo ya mwongozo huo ni kutahiriwa kufanywa kwa hiari wala si lazima, viongozi wa kijamii na kidini kuhusishwa, Wizara ya Afya kuhusishwa ili kuzuia maambukizi ya maradhi kama ukimwi, wanaume wenye umri wowote ule kutahiriwa, jamii kuelimishwa kuhusu mbinu nyingine za kuzuia maambukizi ya ukimwi, vifaa vya upashaji tohara na elimu kutolewa bila ubaguzi, fedha za upashaji tohara kutengwa bila kuathiri huduma za afya. Huku hayo yakijiri, je, jukumu la washikadau ni lipi? Wizara ya Afya itakuwa na jukumu la kutoa ufadhili na shirika la kupambana na virusi vya ukimwi la NAC kutoa ushauri na saha. Licha ya kuwa jamii nyingi humu nchini hupasha tohara, utafiti umedhihirisha kuwa kwa miaka hivi karibuni idadi ya wale wanaopasha tohara imekuwa ikipungua humu nchini. Mwongozo huu umetolewa kuhakikisha kuwa shughuli hii ya upashaji tohara inafanywa bila madhara yoyote kuzuka na kufaidi jamii kikamilifu. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.